Atukuzwe Mungu Mwenyezi, kwa sababu yeye ametupa uzima tena kwa ajili ya siku ya leo tuweze kusikia yale ambayo Bwana anahitaji tuyasikie. Hakika ni upendo wa ajabu. Nilisema kwamba ukikuta injili inahubiriwa kwa namna isiyo ya kawaida katika mitandao na mahara popote, ujue tupo katika siku za mwisho ambako Mungu alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Kumbe sasa tunahubiri habari njema kwa kila kiumbe, ni lazima asikie hizi habari njema, ni lazima asikie habari za huyu Mungu. Na hakika ni kwamba hivi Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na Mungu anahitaji kuokoa wanadamu, ijapokuwa shetani naye yupo kazini. Hivyo tupo katika mapambano, watu wa Mungu na watu wa shetani tunapambana ana kwa ana, lakini ni ukweli ni kwamba watu wengi lazima wahubiriwe neno la Mungu, na wakihubiriwa neno la Mungu ndipo sasa ile siku ya mwisho itakapofika, Yesu Kristo atakaporudi kwa namna isiyo ya kawaida kulichukua kanisa lake. Wapo ambao watakuwa tayari wameshakufa, lakini wapo ambao watakuwa bado hawajafa, ndio wale watakaonyakuliwa katika damu ya Yesu. Na haya mambo hakika yake yatatimia sawasawa na Mungu alivyosema katika neno lake katika damu ya Yesu. Tuzidi kujifunza kwa habari za Roho Mtakatifu. Nilisema kwamba ni Mungu mmoja, yaani Mungu ni Mungu Mwenyezi. Neno Mungu Mwenyezi ni kubwa ambalo ndani yake linamaanisha lina vitu vitatu ndani yake, ambao ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa Mungu ili aweze kukamilika lazima awe na nafsi tatu. Na nikasema hivi, hizo nafsi tatu zimejitenga tu katika utendaji kazi wake. Baba kazi yake nikasema yeye huwa anaagiza au kusema jambo. Kwa ile hali ya kusema Mungu akasema, alikuwa ni Mungu Baba anaamrisha au anaagiza jambo. Lakini nikasema pia nafasi ya Mungu Mwana, yeye kazi yake ni kutekeleza au kutenda jambo nalo likatendeka. Kwa hii ni kazi ya neno la Mungu, kwamba Mungu Baba anasema neno, naye Yesu Kristo ambaye ndio mwana sasa, Mungu Mwana anatekeleza au kutenda. Lakini sasa nafasi ya Roho Mtakatifu ambaye yeye ni Mungu katika Utatu Mtakatifu, ambaye huyu ninahitaji tumuelewe sana, kwa sababu kwa sasa yeye ndiyo yupo katikati yetu. Yeye kazi yake ni kudhihirisha au kuleta katika uhalisia. Na leo tutaingia kwa undani kabisa tuone jinsi kazi zao zilivyokuwa zinatendeka katika Biblia, na utashangaa sana kwamba Yesu Kristo alikuwepo toka kitabu cha Agano la Kwanza, la mwanzo kabisa, lile Agano la Kale, na pia hata Roho Mtakatifu na Mungu Baba mwenyewe, wote walikuwepo na walikuwa wanashirikiana kabisa katika kazi zao. Tujifunze haya mambo na tuanze na mfano wa kwanza. Ni Mungu Baba aliyesema neno kwamba tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, katika kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Lakini sasa ni Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo ambaye ni neno aliyekwenda kufinyanga udongo kwa umbo la mtu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 anasema Mwenyezi Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, baadaye akampulizia pumzi na mambo kama hayo. Hapo ni Yesu Kristo aliingia kufanya kazi, aliingia kutenda lile jambo ambalo Mungu alikuwa ameliamrisha katika kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Lakini sasa ni Roho Mtakatifu aliyeatamia ule udongo akaubadilisha na kuwa nafsi hai ya mtu. Kwa hiyo yule aliyepulizia pumzi na yule mtu akawa nafsi hai ni Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta nguvu, kuhakikisha kwamba hichi kitu kinakuwa hai. Amina sana watu wa Mungu. Ni haya mambo haya tunayojifunza ni mambo ya kimwalimu zaidi, na inabidi mwanafunzi uelewe haya ambayo unafundishwa, yatakusaidia sana. Mfano wa mwanga. Ni Mungu Baba aliyesema tuwashe nuru ulimwenguni, kwani giza limekuwa nene. Kwa hiyo pale Biblia inaposema kwamba kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 kwamba kulikopo kuna giza, naye Roho akaenda kukaa juu ya uso wa maji, na Mungu akasema liwe nuru. Ni Mungu yeye alisema. Lakini tuone, je, ni Mungu Mwana alihusika kwa namna gani kulitenda hili? Sikiliza. Mungu Mwana yeye aliyekwenda kufinyanga mpira mkubwa wa jua na jambo likatokea, kwa sababu ukisoma Biblia ndio utakuja kujifunza kwamba neno huyu ambaye ndio Yesu Kristo yeye alikuwepo ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo yeye ndio aliyekwenda kufinyanga mpira mkubwa wa jua. Pia sasa ni Roho Mtakatifu ndiye aliyeliwasha kiberiti mpaka hivi leo linaendelea kuungua na kuwaka bila kuongezewa petroli wala diesel, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu kabisa ya Mungu. Maana yeye sasa ndo anaenda kuweka kitu chochote kiwe halisi kabisa katika damu ya Yesu. Na haya mambo ni ya ukweli kabisa, na ni vyema watu wa Mungu muweze kuelewa. Sikiliza, kwa mfano wa yule kipofu katika Marko 8 mstari wa 22 hadi wa 23, ni Mungu Baba aliyesema akaongea na Yesu kwamba mguse kipofu machoni ili apate kuona tena. Lakini pia sasa katika hicho kitabu, unaona kwamba Yesu Kristo sasa ambaye ndo Mungu Mwana, yeye sasa ndo aliyekwenda kuweka mikono yake katika macho ya kipofu baada ya kusikiliza agizo au neno alilolisema Mungu Baba kwamba aende akatende hilo jambo. Kwa Yesu alikwenda kuweka mikono yake katika macho ya kipofu, na yule kipofu sasa ilikuwaje? Roho Mtakatifu yeye alifanyeje? Aliyerudisha kwa upya zile gololi ndani ya macho ya aliyekuwa kipofu, naye akapata kuona. Ni nguvu za Roho Mtakatifu zikaingia kutenda kazi, na yule mtu akatenda akapata kuona. Kwa hiyo tunajifunza kwamba huyu Mungu huwa anatenda kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo hizi nafsi tatu za Mungu zinatenda kazi kwa ushirikiano, ndio maana mambo yanazidi kutokea hapa duniani. Kwa hiyo tunajifunza tena kwa mfano wa Lazaro aliyefufuliwa pale. Sikiliza, ni Mungu Baba aliyesema nenda kamfufue Lazaro. Mungu anamwambia Yesu nenda kamfufue Lazaro. Lakini sasa ilikuwaje sasa? Yesu Kristo mwana wa Mungu katika nafsi yake ya tatu ya mwana, yeye aliyekwenda kumuita Lazaro kutoka kaburini, akasema Lazaro njoo. Lakini ilikuwaje sasa? Roho Mtakatifu yeye aliyemfufua Lazaro kutoka katika wafu. Ni Roho Mtakatifu aliyekwenda akamfufua Lazaro kutoka katika wafu, na Lazaro akafufuka kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo haya ni mambo kadha wa kadha ambayo tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana huwa wanashirikiana katika kutenda kazi zao. Kwa hiyo Mungu Mwenyezi ili akamilike ni lazima awe na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu hawa ni watu wanaotenda kazi kwa pamoja. Ni lazima uelewe haya mambo na yatakusaidia sana. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, na Mungu azidi kuwabariki nyote, tuzidi kujifunza hizi habari za kimungu. Mungu nakushukuru, zidi kuwafundisha watu wako wakuelewe wewe peke yako, waelewe na maarifa hii katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Nawashukuru nyote. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kushare video kwa magrupu mengine ili nao waweze kujifunza habari hizi za Roho Mtakatifu, na Mungu awabariki sana. Amen.